Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama. Karibu kwenye kipindi cha Hubul Halal, kipindi ambacho kinakupatia fursa mtazamaji wa Alfatah TV Online kujifunza mengi yanayohusu ndoa na maisha ya ndoa kwa jumla. Nikualikae mimi ni Rashid Sal Mohamed, na ada ya kipindi kinakujia kila siku za Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na leo tena tuko naye somo nguli hapa visiwani Zanzibar. Tunaye Atia binti Ali, somo mtoto almaaruf. Tumekuwa tukijifunza mambo mengi kwake, naye kwa kweli amekuwa akipata fursa hii kupitia Alfatah TV Online kutufunda katika mambo mengi kwelikweli, na tuliyoyachukua basi tunaona mabadiliko na tunastafidi, na kwenye matatizo na mashaka sasa imekuwa ni furaha katika ndoa baada ya kumsikiliza mwalimu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Wapenzi na wadau wamekumisi sana.
Kweli tuna habari njema za kuwapa. Somo alikuwa kwenye mchakato kidogo, sasa hivi ni somo mwenye awadi yake. Sio somo tu kawaida kawaida. Nashukuru nimebahatika kupata tuzo ya Harusi Award Somo of the Year.
Mashallah.
Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwa watazamaji, ndio maana kimya kingi kinakuwa kina mshindo.
Kina mshindo bila shaka.
Hatakuwa yule wa mwanzo, atakuwa akaboresha baadhi ya vitu. Tujiandae tusubiri kaboresha kitu gani?
Kwa hiyo tutarajie kasi.
Ya ajabu tena 5G.
Wako wengine wanasema mbona mnakuwa mnatuchukua hivi, mnatuchukua kisha baadaye kama mnakuwa na kigugumizi.
Siku moja moja wabadilishe, kila siku wale wale na maharage. Nyingine wale ugali hivi, ndizi hivi, muhogo, wabadilishe badilishe ladha.
Na nachopenda kusema tu kuna vitu vingine vina mipaka. Tunajua tamaduni zetu, lakini dini yetu ya Kiislamu, nadhani kuna vitu tukivizungumza kwa kiasi ambacho tunazungumza kwa kweli inatosha kuwa ni darasa lenye kufundisha. Tukizidi zaidi sasa tutakuwa tunaenda kwengine pia.
Kabisa kabisa.
Tunaweza tukapandisha mtu shetani kabla hajasomewa tarukia.
Na hata sisi hatujui kusema naye.
Naam. Karibu basi mtazamaji, na leo kwenye kipindi cha Hubul Halal tutakuwa tunamulika subra na ubunifu katika ndoa, upande wa kiuchumi na familia. Tutagusa kwenye kipengele hicho, nami sasa nikupe fursa somo. Watazamaji wana shauku na hamu na kiu ya kukusikiliza.
Kwa kweli. Asanteni sana. Unajua hichi kipengele kigumu.
Naam. Bila shaka.
Na kigumu kukisikia na kukiishi.
Naam.
Unajua nature ya mwanamke anatakiwa awe provided. Ikitokezea kuna sehemu kuna mismiss zile huduma, automatic akili yake inakuwa kama haiko sawa.
Sasa sisi tumetengeneza mpango mikakati wanawake siku hizi tunakuwa tunajiwekea viakiba. Tuna vikoba, sio tuna upatu, sio tuna vibiashara vidogo vidogo. Zile sio kwamba uweke ujifurahishe, zilikusaidia kwenye kipindi kama hiki.
No.
Kwa hiyo subra yako na uvumilivu wako kwenye mambo ya kiuchumi na kifamilia ndio utaonekana hapa. Imetokezea labda kwa mfano, kwa sababu kufa ni lazima. Je, huyu baba ambaye ana provide kila kitu, akija akiumwa, nani atasimamia familia? Kafukuzwa kazi mpaka apate hiyo kazi nyingine, nani atasimamia familia? Kwa hiyo kile kipindi cha kusubiri ndo kinatakiwa kiwe kigumu kukisema, lakini kiwe chepesi kukifanyia kazi. Ah, mume wangu wewe, kuna 1 2 3, lakini mimi na vijiakiba vyangu vitakava. Sio limetokezea jambo wewe tena unasema nje au unapeleka taarifa nyumbani au vyovyote vile kuexpose vitu vilivyokuwa ndani. Kwa sababu sisi kwenye maisha yetu tumezaliwa, tunakuwa, tunaona kila kitu kipo ndani. Hatuwezi kujua nani alitoa, kama ni baba au mama. Yale ni mambo yao ya ndani na makubaliano yao. Kwa ile picha ambayo walituonesha sisi nje, huwezi kujua mama alisubiri kiasi gani. Na tunachokosa sisi wanawake wa siku hizi ni hatuna subra kiwango hicho. Sisi tunachotaka kila kitu kimo ndani, mengine hatujui. Sio shida zetu. Na hutaki kujua huyu mume anapitia changamoto gani mpaka kusimamisha zile huduma zako muhimu kwa wakati. Kama imetokezea amefanya yote ya muhimu, labda kipindi imekifika cha school fee, baba hana, unaweza kumkopesha. Na unakopesha kwa makubaliano kwamba utalipwa, sio imefika siku tena unaanza kumsusuika mwenzio. Yani nature ya wanawake wanahisi kama wanaume hawajaumbiwa kukosa. Kama rahisi we mwanamke unayefanya kazi, siku uwe hujauza ndo utaijua ile June Julai. Sasa we hapo huna huduma, hudaiwi chochote. Pata picha yule baba anaenda kazini, hajarudi hata na 100, na huku anarudi pengine mtoto anaumwa, fee inadaiwa, umeme umekwisha, mchele, alafu sasa kaida ya nyumba, vitu vyote unaisha siku moja.
Sasa hapo kidogo umenifungua. Hata mimi binafsi huwa najiuliza maisha magumu. Wanaume tunapambana, maana sisi ndio masuhulia wa kuweza kuidumikia familia. Lakini huwa natamani siku nyingine niulizwe una pesa? Ushafahamu eh? Sasa ulivyozungumza kuwa dhana ya wanawake walikuwa ni wengi kuwa wanajua tu wanaume zipo. Ushafahamu? Wanajua zipo, lakini kiukweli anaweza akaomba vitu 10 au vitu 20 kwa wakati moja, wakati ule wewe mfukoni huna chochote.
Kweli.
Hakuna lugha mume wangu kama umejaliwa kuwa na pesa fanya hivi, kitu hicho hakuna.
Ni kweli.
Nataka mchele, nataka baga uende kanunue sehemu fulani.
Ni demand tu.
Unaona ni hivyo tu yani. Wakati mwingine unahisi hata zile simu baada ya kuziona faraja unaona kama zinakuchokesha.
Ni kweli na ni sahihi kabisa, na wanawake nataka niwakazie hapa kwamba hivi vitu wanaume vinawauma ndani ya nafsi.
Na hata ukimwambia sina pesa, hata sema inshallah Mwenyezi Mungu akujalie mume wangu upate halali, atakusukumiza na lijineno hilo lijineno wewe, na ukifika nyumbani huko Allahu akbar.
Ujikwae uanguke. Kweli huna za kunipa mie, lakini za kumpa mwanamke wako nazo. Mwanamke yenyewe hata huna, anakutengenezea picha kwenye kichwa chake. Yaani sisi wanawake vichwa vyetu vilivyo vile vile vinavyotupelekesha ndo vile vile tunavyotamani. Hebu mtu akikwambia sina, muelewe hana. Especially mtu ambaye anatoa au ni mtoaji au ni mtu mzuri, yani kwenye mambo yake ya huduma yuko vizuri. Akikwambia nistahamilie mpaka kesho, stahamili mpaka kesho. Ile sio ATM machine kama ukiweka tu namba pale zinatoka pesa. Yule mwanamume lazima aende akahangaike atafute pesa, hana. Akikwambia hana, fahamu. Akikwambia subiri, subiri. Yeye anajua zaidi kwamba anatakiwa afanye 1 2 3 juu yako. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kumkumbusha tu kwamba mume wangu mwisho wa mwezi umefika, labda kunadaiwa kitu fulani kitu fulani. Yeye ni kumkumbusha tu, anajua wajibu wake. Sasa hapa tunawazungumzia hao ambao wanafanya wajibu wao, lakini wanawake hawana hiyo subra. Hatuzungumzii wanaume waliokuwa hawajui majukumu yao. Wasije wakachanganya mada watazamaji. Wanaume waliokuwa hawajui majukumu yao, hiyo ni mada nyingine. Lakini hawa ambao wanajua majukumu yao, tuwape moyo siku moja moja. Mimi nawaambia kila siku, siku moja msurprise, mwambie ameshalipa fee. Uone raha atakayopata. Kama ataka anaenda kwenye mpira haendi siku hiyo kwanza, atakaa hatoamini kwa sababu kile kitu, mke wangu leo kalipa school fee ya watoto. Kwa hiyo kama ana kitu chake ile pesa itafaa Kwenye kitu chingine, siku moja moja msaidie, haina neno. Lakini sisi wanawake tukijaribu kubadilisha hivyo vitu, tutakuja kushangaa ndoa zinakuwa zinanawiri, zina afya. Wakati mwingine ni vitu vidogo ambavyo vina count. Mwanamume sometimes na yeye anatamani kama ulivyozungumza, aulizwe una pesa.
Naam.
Sasa usisubiri akujibu, mume wangu, ukikanyaga hata tungule huku za watu ujue utalipa nini. Japo ka 20,000 kikae kwenye mfuko umwatie mafuta gari. Siku moja moja sasa unafanya kazi ili weje? Akikwambia leo pap usende kazini na hakuna mtu yote atakaye mquestion. Utafanyaje?
Na kiukweli miongoni mwa migogoro ya ndoa ni hasa pale mwanamke anapokuwa na fursa ya kufanya kazi, lakini siku ya siku anakuwa hana sehemu ya mchango kwenye familia, na pamoja anafanya kazi na ule mzigo bado anauegemeza kwa mume, yale ambayo ya mle ndani na wende ya nje hata ya kifamilia.
Yani ndio ilivyo. Na ndo hapo sasa tunaporudi kwenye mada yetu kwamba ikiwa una uwezo wa kufanya kazi na mume amekuruhusu, iwe kazi au biashara, linapokuja suala la mtikisiko kwenye familia, subra yako wewe tuione hapo. Usisubiri tu kwamba mume wangu mimi hana, lakini na pia umsaidie. Kwa sababu gani? Mnatengeneza ndoa. Ile ndoa ni ya wawili, sio group discussion. Kwa hiyo madhali ni ya wawili, mambo yenu mnamaliza wenyewe ndani. Hakuna mtu atajua nje kama mumeo anapitia financial issues. Hakuna mtu nje atajua kama nyinyi mna crisis ndani. Hakuna mtu nje atajua kama mumeo kafukuzwa kazi. Anavaa vizuri, anatoka hata kama anaenda maskani, lakini watu wanajua anaenda kazini. Kidogo unawaziba midomo majirani. Mtoto kaja hana buku la skuli, wewe mama, hiyo 10,000 kampe. Atajua baba ndo kanipa, hatajua kama mama ndo kanipa. Kwa hiyo hapo ndo tunatakiwa subra yetu tuielekeze huko. Sio tuseme tu mnamstahimilia na kwamba mnamvumilia kama nini, kani yao hana mia, ni kila kitu. Hupati kitu. Hupati kitu chochote.
Na aka katabia kenu kanatokana na nini hasa?
Mimi nasema zile tafrani kwamba mie anishughulikie, anihudumie, kwetu nilifanyiwa kila kitu, muongo. Huyo baba yako ukaenda ukimwambia baba leo nataka pesa sina, na huna chochote cha kumfanya. Kwa nini umtese wewe mwanamume wa watu? Baba mimi nataka 1 2 3, unataka unaamrisha, basi baba naomba. Kwa hiyo baba yako unamuomba, ila huyo ambaye kesho ya kiama ataulizwa na Allah kuhusu wewe unamwamrisha, nataka kadha kadha kadha. Kumuomba kwa lugha nzuri huwezi. Akikwambia hana haki yake. Hasa haya mambo ya harusi haya yanazidi. Wewe unataka uende harusini kwa starehe zako, lakini pesa akupe mume, sijui saluni, kila kitu.
Mpaka chango, sare,
Lakini yeye akikwama, akikwambia wewe unisaidie japo kulipa ule umeme wa 10,000, unamwambia huna. Sasa hii sio sawa.
na ukitoa unadai mpaka kwa fujo.
Unadai na watu wote watajua kama wewe ulilipa umeme jana. Wote watajua, wa nje na wa ndani. Kwa hiyo hapa wanawake kidogo jamani, tujikazeni kwenye subra. Tusistahamili maudhi tu. Maana hao wanaume wakisema wapewe nafasi wao kutusemea ya kwetu, tutatafuta ardhi tuchimbe tuingie. Kwa sababu wanakaba, na sisi tujifundishe kusema na roho zetu, tunyamaze. Kama tunavyogugumia uchungu tukatoa mtoto, tushindwe hawa kuwastahamilia mambo yao.
Na wakati mwingine ukiwa na mkono wa kutoa, basi Mungu anakufungulia. Hakuna manake kitu kinachopendezesha ndoa kama kumpa mwenzako. Umezungumza vizuri tu, baba na majukumu mengi, na inafika wakati mwanamme unapoteza mwelekeo.
Ni kweli
Kuna ada ya shule inatakiwa, kuna mtoto anaumwa, kuna mahitaji ya nyumba, hakuna chochote, huna mbele huna nyuma, hujapata fikra bado, uko katika kupambana. Fikiria hata wewe, manake ndio wewe mwanamke una 200,000 300,000, mume wangu hii hela ichukue, ongezea kodi au walipie watoto.
kabisa. Na hapa mimi naweza nikawashauri kadogo wanandoa, tujaribu kuweka biashara ambazo hata nyie mkifa watoto wanaweza kuziendeleza. Zitawasaidia nyinyi. Kuna akaunti za pamoja, watu wanaweza kuweka pesa kwenye akaunti. Kama mnafanya kazi wote, mnaweka pesa zenu, mkikwama mnaenda kutoa. Lakini biashara pia ya pamoja, ama wengine wanaweza wakafungua duka, wengine wanaweza wakauza online vitu, yani kutafuta kile kitu ambacho hichi ni mimi na yeye, kinatuhusu wote. Kwa hiyo ikija swala la pengine la ndani ya nyumba, kama ndo wewe hutaki kutoa hicho kipesa chako, basi kile kilichochangwa pale kiwe naweza kusaidia.
Itasaidia hata haya mambo madogo madogo. Yaani wakati mwingine mwanamume kama mfano ndo ana nyumba huku, pengine ana wazee wake wanamsubiri, pengine bosi kazini ana wafanyakazi wanamsubiri, kwa hiyo anakuwa too much on plate. Ukiwa unamsaidia hapa kidogo anakuwa anapata relief, na ndo jukumu letu sisi wanawake kwamba kuwasaidia hata kuwashauri kwenye mambo kama haya ya kiuchumi.
Ndugu zangu, mama zangu, wadogo zangu, dhana hii ya kuamini kuwa sisi wanaume huwa hatukosi manoti sio dhana sahihi. Mnao nafasi ya kutusaidia pale ambapo tunakwama, na naamini mtatengeneza mahusiano mazuri, mtaimarisha ndoa. Na fikiria mtu ambaye anakuhudumikia wewe, anakuhudumikia, anatoa huduma kwa wakati, anashughulikia watoto, kwenye familia yako kukiwa kuna hili na lile, anasaidia. Wewe unashindwaje akiwa hana ukakosa subra na kutengeneza mapenzi, kumpa tu 40,000 basi kanunue pembe hapo, kanunue mchele, kaweke ndani, mume wangu leo tule, siku iende. Kwa hiyo tutengeneze subra na ubunifu katika ndoa, ili ndoa zetu ziweze kudumu na ziwe ndoa za mahaba. Wakati mwingine mwanamke anakuletea mambo mpaka unamuogopa, akikupiga simu huyo Kirungu.
Kirungu.
Maana sisi wanaume wakati mwingine tunafika mahali ukipiga simu tunajua hii ni simu ya hela. Sipokei, anakupotezea, simu zinakuwa nyingi. Bila shaka umeweza kufaidika kwenye Hubbul Halal, na utakumbuka kwamba mtazamaji, tulikuwa tukizungumzia subra na ubunifu katika ndoa upande wa kiuchumi na familia. Mwenyezi Mungu atupe kheri na azitengeneze ndoa zetu, atupe mawaddata wa rahma. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tulikuwa naye Somo Mtoto Atia Binti Ali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.